Tukiona kaskazini ndo anakuwa na adhabu hiyo. Kuna cha kujifunza kwenye vilabu vyetu ukiachia tu Simba ambavyo vinacheza mashindano ya CAF.
Waanze kujifunza Simba kwanza na waambiane ukweli. Nimeona meseji zao za kuambiana kama vile wanasikitika, kuna kale kahisia kama wameonewa vile, lakini ni kweli mashabiki wa Simba baada ya zile vurugu na wao walifanya vurugu. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kujifunza, na umeona zilikuwa mechi mbili imekuwa ni moja. Na hata ungeniambia vipi nisikia wanataka kukata rufaa na washauri hata wasikate rufaa. Unaweza ukakata rufaa wakapostpone kwenye mechi hii mkacheza na mashabiki. Wanakuja kwenye kesi inaisha, wamewashinda, inarudi kwenye mechi imefika kwenye robo finali. Mechi ya robo finali ndio mnakosa mashabiki ambao haliwezi kuwa jambo zuri. Lakini ninaamini mashabiki wa Simba waliofanya vurugu siku wako nyumbani, wako wapi, wako kwenye kazi zao, wakinisikia wanaelewa na mioyo yao inasema mimi nilifanya vurugu, mimi ndio chanzo cha sisi kufungiwa, kwa sababu sio mashabiki wote wa Simba waliofanya. Si nafikiri msimu mmoja umepita au miwili, Simba ndio walikuwa mashabiki bora Afrika kupitia kwenye AFL. Leo mnakwenda kuwa mashabiki mnaofungiwa tena, ni kushusha ile CV yenu kutoka juu kuipromosha chini kabisa, ambalo na yenyewe sio jambo zuri. Kwa hiyo wanapaswa wajirekebishe, wasitake kumtupia huu mzigo mtu yoyote, wajitupie wao mzigo na klabu yao pia iwaambie, isiwaogope. Mashabiki ni watu wazuri, lakini wanapokosea na wao wanapaswa kuambiwa kwamba walichokifanya wale baadhi ya mashabiki wa Simba wamefanya kitu cha hovyo kibaya, hakipaswi kuwepo kwenye mpira. Lakini sasa baada ya hapo ndio klabu nyingine zinaweza kujifunza kwamba na zenyewe siku moja sisi zikafikia hatua kama hiyo waliofikia Simba. Wameona kila mtu kiko kitu cha wazi. Kwa hiyo wasije wakafanya hivyo wakakosa, kwa sababu Simba hapa kwanza itakosa fedha. Hii ni hasara kwa klabu. Pili, itakosa support ya mashabiki. Na hii ni sehemu ndio ya ile value ya mashabiki kuwepo pale kuiunga mkono timu yao. Nani kawakosesha? Mashabiki wenyewe wamewakosesha.
Mechi ya Sfaxien na Simba, mashabiki wao walinunua tiketi licha kuwa walizuiliwa kucheza bila mashabiki. Wanasimba nao wamependekeza hilo kwa uongozi wao kwamba yani, sababu tumefanya sisi kosa, basi tununue tiketi ya huu mchezo japokuwa tutakaa nazo majumbani, ili klabu tuwapunguzie kutoka kwenye ile mamilioni ya hela.
Sidhani kama kuna tiketi inanunuliwa afu mtu unakaa nyumbani. Mimi ushauri wangu asije akafanya vitu ambavyo vikawa kama vya exaggeration ya kutaka kuionyesha CAF ukubwa wenu. Wakati mwingine pia wanaweza kaingiza klabu yao kwenye matatizo mengine. Nafikiri kuna kitu wanaweza wakafanya, kama wanaweza wakafanya michango tofauti labda kwenye matawi yao au mashabiki wakisha klabu inafikiwa na kiasi fulani cha fedha, basi hiyo linaweza likafanyika, lakini wasifanye kama kuonyesha nguvu yao na kadhalika. Na kama wamelijutia hilo kosa lao, basi watafute namna nzuri ambayo haitakuwa kama vile wanajaribu kuitisha au kuionyesha CAF sisi tunataka kufanya kitu fulani. Wafanye tu kwa nia nzuri, mimi naamini yote itakuwa inawezekana. Na nilikuwa na kama wangekuwa wanaweza pia wangetengeneza parks zile, si ndio? Sehemu za watu kwenda kuona mpira kwa wingi, wakabrandi pale, watu wakaenda kuunganika tena kwa pamoja, sehemu ambazo hazisiwe karibu tena na uwanja wa Mkapa. Sije kaonekana tena kama vile siku hiyo walikwenda tena uwanjani, iwe mbali kabisa na uwanja wa Mkapa, wakae waangalie mechi yao, kama walitaka kugedha pamoja pale wafanye hivyo. Ile mechi ikiisha basi watu warudi kwa amani nyumbani, lakini warudi wakiwa na funzo kwamba kilichotokea safari hii hakipaswi kutokea wakati mwingine tena.
Young Africans wao bado wana kibarua dhidi ya USM Alger, mchezo mgumu ambao mpinzani USM Alger anataka sare tu, Yanga lazima apate alama tatu. Gusa chia twende kwao, unaiona ile gusa chia twende robo finali?
Inawezekana, lakini inatakiwa ifanyiwe kazi, isiwe ya mdomoni tu. Timu wanaokuja kucheza nao Yanga ni timu nzuri, ni timu ina malengo, ni timu ambayo ninaamini kabisa Yanga kama wataifanyia mchezo mambo yanaweza yakaharibika. Wasione wapo nyumbani wakaona kama kila kitu kimeisha. Ni vizuri sana kama Yanga watapambana na washinde mechi, na wakiwa tayari Yanga wamejiandaa, uwezekano upo. Na kama nilivyokuambia, Simba watapambana na timu ya Algeria, Yanga wanapambana na timu ya Algeria. Naona Yanga sasa hivi morali imerudi. Kitendo cha kushinda pia ugenini dhidi ya Hilal, maana yake Hilal ilikuwa one of the top team ambayo ilikuwa imeonekana kwanza wanakwenda kukutana tayari imeshafuzu, ilishawashinda bao 2 hapa nyumbani, lakini Yanga wanaonekana wamerudi, na ukiangalia pointi zilizowainua Yanga ni 4 kutoka kwa Mazembe, wameenda kukusanya nyingine tena 3. Kwa hiyo imekuwa ni timu tena ambayo inagombea kufuzu kutoka timu ambayo ilikuwa inaonekana itashika mkia. Wanaweza wakafanya hivyo, lakini ni lazima wacheze kwenye kiwango bora. Ni lazima wajue kuwepo nyumbani sio guarantee ya ushindi. Na niongeze, natoa onyo kwa Simba na kwa Yanga. Kucheza na Waarabu, timu za Algeria, nchi ambayo inataka kurudi kwenye ukubwa wake wa kisoka, sio jambo dogo. Kama tutafanya utani, wanaweza wakatuaibisha hapa nyumbani timu zote mbili.
Kwa ni lazima kila upande, kwa maana ya Simba na kwa maana ya Yanga, wajipange kuhakikisha tunapata ushindi nyumbani ili timu zetu ziweze kusonga mbele. Yanga hata kama wataingia kwenye wakiwa nafasi ya pili potelea mbali, bado wana nafasi ya kuendelea kufanya vizuri huko kwenye hatua ya mtoano, lakini vizuri kuingia kwenye mtoano na kuifanya Tanzania kuendelea kuwa juu kwa maana ya ranks zile za viwango.
Wakati Yanga ilipotea hapa, kila mmoja alizungumza lake, lakini wewe ulisimama kwenye upande wa Khalid Aucho. Ulisema kwamba kushuka kwa kiwango cha Khalid Aucho kumepelekea kwa namna moja au nyingine Yanga kupoteza fomu yao. Daktari amerejea kwenye kiwango chake bora, na tumeona Yanga imerejea kwenye kiwango chake bora. Kipi kilikufanya ukaamini kwamba Aucho ndio injini ya Young Africans na sio labda Azizi au Pacome kama wengine wanavyoona?
Unakumbuka siku namzungumzia Aucho, nilitolea mfano mmoja. Nikasema timu nyingi za England ambazo huwa zinakuwa mabingwa mara nyingi kwa 90% huwa wana kiungo bora wa ukabaji. Whatever, kama atakuwa ni holding au atakuwa box to box, lakini namba 6 wao lazima awe bora. Na nikatoa mfano mfupi kutoka Leicester City kwa N'Golo Kante, alafu kocha yule Muitaliano akamsajili N'Golo Kante, kitu ambacho kiliwashangaza watu kumpeleka Chelsea. Msimu uliofuatia Chelsea wakawa mabingwa. Lakini nikatolea mfano kipindi kile cha Vieira na mwenzake wa Manchester United Keane, kwamba wakati kipindi kile wanapambana, wanapigana vurugu zile na nini, zile timu zilikuwa bora kwa sababu zilikuwa zina manamba 6 bora. Waingereza wanaita hub pale timu inapogeukia, kama wanarudi nyuma au kama wanasonga mbele. Kwenye defense au offense lazima una hub ya maana sana. Katika kitu Yanga wamebahatisha kukipata kwa misimu yote hii mitatu, wamefanya vizuri, wamekuwa na hub bora ambaye ni Khalid Aucho. Kuyumba kwa Aucho wewe mwenyewe umeona ilikuwa inakosekana, mara awekwe Abuya, mara sio mweke nani, lakini bado ilikuwa inaonekana hakuna usahihi wa kuwa na mtu kama Aucho. Na kuna mtu mmoja mimi kwenye group akasema, bwana, unajua umetukosea sana adabu Yanga kusema kushuka kwa Aucho ndio Yanga. Nikamwambia kwa nini unapenda kuheshimiwa? Unajua watu wanapenda adabu adabu, kuheshimiwa utafikiri watu wazima, na huyo sio mtu mzima huyo mtu. Lakini nikwambie ukweli, kurejea kwa Aucho imekuwa ni sehemu ya kuifanya Yanga kurudi tena, na kama ataendelea kuwepo maana yake Yanga itaendelea kufanya vizuri, na ni muhimu sana sasa kwa kile Yanga wamekiona pale nyuma, waanze kutafuta mrithi wa Aucho. Kwa sasa mtu ambaye siku Aucho hayupo, huyo mtu anaweza akacheza vizuri na akaisaidia Yanga, kwa sababu imeshaonekana kama Aucho akiondoka pale bado Yanga hawajapata mbadala. Kwa kurejea kwa Aucho umeiona Yanga, na kama atakuwa kwenye kiwango kizuri tena dhidi ya Alger, mimi ninaamini pia Yanga inaweza kufanya vizuri.
Kiwango cha Clement Mzize
Ananivutia na mimi najivunia Mzize kwa sababu ni mtoto wa nyumbani, ni mtoto wa Tanzania, na bado mpaka leo nalikumbuka lile bao lake. Amepiga bao zuri sana kwa kweli, na ninaamini ataendelea kufanya vizuri. Kinachonifurahisha kwa Mzize ni patience, yani ni mtu mwenye subra. Mzize akianza hamna shida, asipoanza hamna shida. Kwa maana ya nini? Unajua mtu unamuona anaingia kipindi cha pili, lakini unaona anavyojituma na anavyoifanya kazi yake vizuri. Unakuwa ni yule, sio yule mtu kwamba kakaa benchi ana kinyongo, lakini akianza wakati anatolewa pia unamuona ni mtu ambaye anaona wenzangu labda mimi nimeshindwa, anakuja kusaidia timu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajali zaidi timu afu inafuatia yeye, na hii itamfanya yeye aweze kufanya vizuri zaidi. Na nilikuwa natamani siku moja kumuona Mzize kwa sababu naona ni ile type ya mchezaji wa Tanzania ambaye ana nafasi ya kucheza nje na akafanya vizuri. Na kama unakumbuka nilikuwa kukuambia, alikuja mtu mmoja kutoka Ufaransa ambaye ndo alimtaka Mzize kipindi kile, bado hata hajaanza kujulikana Yanga. Nikasema huyu jamaa kaona nini kwa Mzize? Mzize kwani ana nini? Wenzetu kwa kweli wako very advanced. Wao wametoka Marseille. Yeye alimtaka Mzize kipindi kile Yanga bado hawajaanza kumtumia.
ikiwa iko B.
Sasa yule unajua wenzetu wanaona mbali na unaona sasa vitu vya Mzize. Sasa Mzize kama vitu hivi akipeleka Ulaya afu vikakliki kule. Si Tanzania bana, tayari tunakuwa na sifa kubwa, Yanga watakuwa na sifa kubwa, na mimi ninaamini kama ikitokea anatakiwa kwenda Ulaya au anatakiwa kwenda kwenye timu kubwa nyingine za Afrika, wampe nafasi ili kijana naye akaweza kufanya mambo yake vizuri zaidi, kutimiza ndoto zake, lakini pia apate riziki yake kwa ubora zaidi.
Umekuwa ukizungumza kuhusiana na hasara zinazoingia kwenye vilabu, kusajili wachezaji, kuwavunjia mikataba na vitu kama hivyo. Afisa habari wa Yanga Ally Kamwe leo amezungumza Okra na kuhusiana na Yanga kufungiwa, ameambia umma kwamba wameshalipa madeni yote na sasa watafunguliwa kusajili kama kawaida. Una nini la kuambia kuhusiana na vilabu vyetu hususa hii bani za kufungiwa, tukilipa deni tunafunguliwa, tukilipa, athari yake ikoje?
Hapa tusizunguke, tuwaambie Yanga, sio vilabu vyetu, tuwaambie Yanga Wawe makini wanapokuwa wanasajili wachezaji, kwa sababu sasa hivi wao ukiangalia katika timu tano bora za Afrika zinasifika kuwa na madeni mengi, zinasifika kwa kufungiwa mara nyingi ni Yanga. Kweli mtu anaweza kusema kwani wewe hauna madeni? Kwani wewe haujawahi kudaiwa? Ah, sio hiyo, sio sababu ya msingi. Sababu ya msingi, kama una kitu ambacho unakiona sio kizuri, basi unaweza ukakirekebisha, basi wakirekebishe, kwa sababu ungeniambia wale wachezaji ambao wanaidai Yanga waliipa faida kubwa Yanga, mimi ningeweza kusema bwana, wachezaji hauwezi kujua kitakachotokea. Lakini hawa, hebu angalia Okra kaifanyia nini Yanga, Konkoni kaifanyia nini Yanga, Big Man aliwekwa na kesi aliifanyia nini Yanga? Kwa sababu katika kesi ya moja ya Yanga ni ile timu nafikiri Bokum Chess sijui nani ndio wanawadai Bokum sijui wanawadai Yanga, si ndio? Exactly. Huyo Okra kaisaidia nini Yanga? Kaja hapa tukarukaruka, ilikuwa kumwesha kama mchezaji kutoka Simba sijui na nini, na sisi tunamweza. Haya, alikuja yule mzee mwenzangu mimi yule Bigirimana, alifanyia nini Yanga? Kwa hiyo ukiangalia wachezaji wengi wanaoidai Yanga ameifanyia nini Yanga? Wachezaji wengi hawaifanyii lolote Yanga. Na inawezekana ikawa ni maamuzi ya kocha au ni maamuzi ya mwenyekiti au maamuzi ya makamu au maamuzi ya bodi, lakini wao wanaona wanaamua sawa sawa. Hawaamui sawa sawa. Hii hasara haiendi kwenye mfuko wa mtu, haiendi kwenye mfuko wa viongozi wa klabu, wala haiendi kwenye mfuko si wa klabu ya watu wengine, sijui mdhamini. Hata kama watakuwa wanapewa mkopo kulipia, hii hasara inakwenda kwenye klabu. Hii hasara inakwenda kwenye klabu. Kwa sasa hivi unajisifia tumelipa madeni yote. Hii vitu vingine vingeweza kufanyika kwenye mfano Yanga wana uwanja wao kule hata hawajengi, si ndio? Kigamboni. Fedha zinazotumika pale ni mabilioni ya fedha, wangeweza kuja kujitengenezea uwanja kule. Wangeweza kutengeneza hata uwanja wao wa mazoezi wakawa hawakodi uwanja, kwa sababu Yanga leo wanalipia wanapokaa, wanalipia uwanja, si ndio? Wangekuwa wanaweza kuanza kujitengenezea.